Ndugu wananchi wa Tanzania, mimi ni mchungaji Stephen Robert Mulenga, askofu mkuu wa makanisa ya FPCT nchini Tanzania. Nataka kuzungumzia mambo machache kuhusu uchaguzi. Jambo la kwanza ambalo nataka nizungumzie ni haki ya kupiga kura. Kama umejiandikisha Tanzania mwenzangu, ni haki yako ya kupiga kura. Usiache hii haki ya msingi ya kupiga kura. Lakini jambo la pili ninalotaka kuzungumzia ni napenda kukuhamasisha kuwasikiliza wagombea wa nafasi za udiwani, ubunge na urais. Sikiliza sera zao kwa umakini sana na yale wanayoyasema ili yakupe nafasi ya wewe kupiga kura. Ni vizuri kusikiliza sera zao. Unaona sera hizi zitakidhi kwa mujibu wa kuisaidia nchi yetu ya Tanzania. Lakini jambo la tatu ni kuombe Mtanzania mwenzangu, usikubali kuchaguliwa mawazo katika swala la kupiga kura kwa njia moja ama nyingine. Kwenye kitabu kitakatifu Biblia kuna visa vingi sana vya kuchaguliwa. Kimojawapo ni mtoto wa Herode. Alicheza akamfurahisha sana mzee mfalme Herode. Na mfalme Herode alipofurahia akamwambia binti yake, chagua lolote au omba lolote utakalo nami nitakupatia. Yule msichana nafasi ile ilikuwa ni ya muhimu sana sana. Akaenda kwa mama yake. Mama yake alikuwa na uadui na Yohana Mbatizaji. Akamshawishi yule mtoto aombe kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye kombe, na baadaye Yohana alichinjwa na kichwa kililetwa. Ilisikitisha sana. Kura yako ni ya muhimu sana katika uamuzi wa kuchagua nani utampa nafasi ya kuwa kiongozi katika taifa letu la Tanzania. Lakini jambo la nne, baada ya uchaguzi ile tarehe 28, mimi ningekuombeni Watanzania wenzangu, kwa sababu kila chama kina mawakala ambao wanakuwemo mle ndani wa vyama vyote. Na baada ya uchaguzi, kwa uzoefu ambao nimekuwa nao tangu enzi za chaguzi mbalimbali, wale mawakala huwa wanahesabia pamoja na kila mmoja anaridhika na kura zilizopigwa kwenye boksi lile. Na mimi ningekushauri baada ya kupiga kura, rudi nyumbani, rudi kwenye shughuli zako, mwananchi wa Tanzania, nenda ukaendelea na shughuli zako. La mwisho, baada ya tarehe 28, baada ya uchaguzi, baada ya kupiga kura, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tuitunze amani ya Tanzania. Wengine wetu sasa tuna wajukuu, eh? Sasa tutunze hao wajukuu wetu, waipende Tanzania yao, wayaone yaliyokuwa katika nchi ya Tanzania. Wengine mna shughuli zenu, mna biashara zenu, wengine mtakuwa pia katika safari mbalimbali baada ya uchaguzi. Kwa hiyo nadhani tuitunze amani yetu, wala amani haina haja ya kufundishwa na kuelekezwa sana sana. Tunajua matokeo mbalimbali ya ukosefu wa amani. Hata katika familia tu, amani ikikosekana, mnajua ile shida iliyopo. Kwa hiyo tuitunze amani yetu baada ya uchaguzi. Mwisho, kwa umuhimu wake, ningeomba tuendelee kuwa na maombi. Sisi kanisa la FPCT tumekuwa na maombi tangu Januari kwa ajili ya uchaguzi, na tarehe 21, 22 na 23 katika mkoa wa Shinyanga tutakutanika karibuni nchi nzima tukiwa tunaomba Mungu, na ajenda kuu ni kuombea uchaguzi uwe wa amani na tupite salama. Na kwa sababu maombi huwa yanajibiwa, tuna imani kabisa tutapita salama. Mungu awabariki wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Amen.